Ndugu yangu msikilizaji, unaosikiliza hii simulizi yetu ya leo, sehemu ya 4. Ndugu majirani, umeshangaa sana kumuona bwana Jackie, mshangaa ndugu yake sana vile. Kevin ndugu yangu, mbona uko hivyo? Ni hali hiyo.
Lione hilo hilo. Mara simu akapigiwa na Susan. Alo mke wangu. Niambie mke wangu.
Saizi uko wapi lakini mume wangu? Mwezi nimekumisi. Tangia asubuhi sijakuona.
Mke wangu, usijali, nakuja sasa hivi. Ila mdogo wangu kawa chezi. Lakini hali ya ajabu sana mke wangu. Lakini usihofu, nakuja sasa hivi sawa?
Mume wangu, ni kweli? Basi mchukue, njoo basi huko nyumbani sawa?
Mke wangu, usihofu. Sawa. Mimi namchukua, nakuja naye huko sawa? Amemchukua ndugu yake mpaka nyumbani kwake. Mara mlango amegonga na huku akisema mimi nakuja dia. Mume wangu jamani, nakuja lazizi wangu. Afa haraka basi. Huku mlango akifungua, mara akatupa jicho lake mbele. Kevin, Susan, unamjua huyo?
Ndio mume wangu, mimi namjua huyo.
Ndio nilikwambia mume wangu. Anakuwa anasumbua kila wakati. Mimi ndio nilimponza mpaka ndio kawa hivyo. Mke wangu, hata usijali hilo sawa. Mimi ndio ninaponza yote haya. Mpaka mdogo wangu mwenyewe niliamua mimi kumloga kwa ajili yako mke wangu. Yote haya ni wewe.
Amna mume wangu, wewe mwenyewe ni makosa yako. Umeshindwa kunitambulisha kwa ndugu zako. Mani huyo ndio shemeji yangu Bwana Kevin, wala umeshinda kuniambia, wala picha yake kwenye simu.
Mke wangu, embu tumchukue tumuingize ndani.
Aka?
Mke wangu, tumchukue tu mke wangu, tumweke ndani, tumsamehe. Ndugu yangu msikilizaji, hii sehemu ya 4 ndio inaishia hapa siku ya leo. Tuingie sehemu ya 5 inayofuata. Penzi la Shemeji ni bonge la simulizi. Kwa leo ndio tunaishia hapa, tuingie sehemu ya 5. Ndugu yetu msikilizaji, zidi kulike, toa komenti zako, subscribe. Bye bye.